Drying Tears.
Hi, my friends. This is Drying Tears program brought to you by the Universal Church of the Kingdom of God.
Habari marafiki, hiki ni kipindi cha Futa Machozi kinacholetwa kwako na Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu.
I would like to speak to you that keep saying you don't need to go to church because you can speak to God from your home, from your job, wherever you are.
Ningependa kuongea nawe ambao unasema huhitajiki kwenda kanisani kwa kuwa unaweza kuongea na Mungu nyumbani, kazini ama popote ulipo.
You are suffering, but you think that God has to go to you in your house
Unateseka, lakini unadhania kwamba Mungu anapaswa kuja kwako nyumbani,
when He Himself said,
ambapo yeye mwenyewe anasema njooni kwangu.
"Come to me." I want you to watch this testimony right now.
Ninataka utazame ushuhuda sasa hivi.
This person, she's new in the church.
Huyu mtu ni mgeni kanisani,
Count how many blessings she received already in her life and family.
na uhesabu ni baraka ngapi ambazo amezipokea yeye na familia yake.
God is waiting for you
Mungu anakusubiria wewe kufanya vivyo hivyo maishani mwako.
to do the same in your life. Let's watch it right now.
Tutazame sasa hivi.
But prepare a glass of water, put them near your set, because after we are going to pray and bless this water for you.
Andaa glasi yako ya maji, weka karibu nawe hapo, kwa sababu baadaye tutaenda kubariki na kukuombea nawe pia.
Listen now to the result of faith.
Kwanza nimemzaa mwanangu wa kwanza, nilikuwa na matatizo sana. Kwanza nimekuja kanisa hili,
Matatizo kama yapi? Hebu tuambie.
yani ya mgongo sana, imenisumbua sana.
Mgongo. Tangu ulipojifungua mtoto wa kwanza.
Wa kwanza.
Ni huyu?
Hapana, so huyu yupo huko nje. Kwanzia nimekuja hapa kanisa hili, naona mabadiliko yapo. Naomba msikose kuja kanisani.
Kwa hiyo hebu ngoja kwanza. Mgongo ulikuwa unauma sana.
Yaani unauma sana, na nachukua dawa na chua, lakini hainiingii kabisa. Yaani nauma mgongo, yani naumwa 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 kabisa.
Lakini baada ya kuja kanisani sasa hivi maumivu.
Yaani maumivu sina kabisa.
Unafanya shughuli zako vizuri.
Yaani sana.
Makofi kwa Yesu jamani. Kwa hiyo hakuna dawa tena.
Hamna dawa tena.
Hakuna hospitalini tena.
Yaani hata tena kabisa. Na nimepata hela, nimefanya biashara. Na Mungu ananijalia nauza.
Amina. Mpaka na biashara pia.
Ndio.
Makofi kwa Yesu jamani. Hebu muulize jirani yako, kwani una wivu? Muulize, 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 muulize. Muulize jirani yako una wivu? Muulize, muulize, muulize una wivu? Moja pamoja. Amesema amepona mgongo na Mungu amembariki na sasa hivi na biashara anafanya. Mbona mpige makofi kwa Yesu, Mungu amembariki. Amina. Una kingine?
Kwanza mume wangu anafanya kazi. Anaenda kazini anarudi. Ila kwanza nimekanyaga kanisa hili na mume wangu anapata kazi, anafanya kazi vizuri sana na mshahara unapanda.
Kwa hiyo unakuja unamwombea na yeye hapa.
Ndio.
Unaishi wapi?
Naishi Mwananyamala.
Unaishi Mwananyamala. Mungu akubariki dada. Una kingine?
Ndio.
Haya, leo sema yote twende.
Mwanangu shuleni hapo hawezi kusoma.
Yupi huyo?
Yupo nje huko.
Wa kwanza huyo.
Wa kwanza. Shuleni akienda shuleni, yani mwalimu mpaka ananipigia simu ananiambia mwanao hawezi kusoma chochote. Nikasema Mungu, naomba nisaidie huyu mtoto. Na Mungu nashukuru Mungu, Mungu kamsaidia mwanangu na mtu wa kwanza shuleni. Na sitakata tamaa.
Kwa hiyo mtoto ni wa kwanza shuleni.
Mtoto wa kwanza
ambaye alikuwa haelewi, unapigiwa simu na walimu, bwana njoo uchukue huko mtoto wako.
Yaani haelewi kabisa.
Makofi kwa Bwana Yesu jamani. Amina. Mungu akubariki. Na kingine? Sema tu yote, twende.
Na mume wangu nilikopo kakata tamaa kabisa. Akasema maisha nitaishi mpaka lini? Madeni ndio usiseme, tunakopa sana. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi sina madeni tena.
Makofi kwa Yesu jamani. Madeni yameisha.
Ndiyo, na nishakinunua kiwanja na mume wangu, tunafanikiwa, tunataka kujenga. Na Mungu atatujalia tu, tutajenga tu.
Amina. Makofi kwa Yesu jamani. Asante dada yangu. Tuendelee na pamoja pamoja. Yanawezekana, yawezekani. Niseme nini tena? Kuna kipi cha kusema? Sina cha kusema. Hapo ni kutumia imani yako. Anakaa Mwananyamala, una muda gani kanisani? Una muda gani kanisani? Mungu ankuulize hili swali. Umemaliza mwezi?
Hapana.
Una wiki kama ngapi?
Kama wiki 6 hivi.
Pamoja pamoja. Inamaanisha mwezi na wiki ngapi? Mbili. Inamaanisha miezi miwili hajamaliza, mwaka hajamaliza. Si ndio hivyo? Wewe una muda gani kanisani?
So that is it. As you could see, she came, she used her faith, and God answered her prayer.
Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Umeona, alikuja, alitumia imani yake na Mungu amejibu maombi yake.
What are we waiting for?
Kipi unachosubiria?
For how long more you can bear these problems in your life?
Kwa muda gani utaendelea kuvumilia tatizo hilo maishani mwako?
God is waiting for you.
Mungu anakusubiria.
Prepare a glass of water. Let us pray.
Andaa glasi yako ya maji tuombe.
My Father in God, we unify our faith with those who are listening to this prayer together with us. And I know, my God, that doesn't matter what problems they are going through. When they direct their faith to you, you are ready to do in their lives what you did in the life of this person who testified. Great miracles, blessings, independent of their religion. Some people, they think because they are not Christian, they cannot come. Oh my God, you didn't choose people. They are the ones who choose you. And when they come, you don't drive them away, independent of their religion. So I present all those who are listening to us right now, and I ask to bless each one of them. Also, I ask you to bless this water, consecrate and anoint this water. For when they drink it, a miracle may happen from the top of their head to the sole of their feet, and bless all of them in Jesus Christ's name. Amen. You can drink the water right now.
Unaweza ukanywa maji yako sasa hivi.
I see you tomorrow. God bless you.
Tuonane kesho. Mungu akubariki.
Kwa msaada wa maombi na kuongea na wachungaji, tupigie simu kupitia namba 0675352291. Narudia tena 0675352291. Tupo kuwasikiliza.